Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera tunaye Samir na mwenzangu ni Saa Dede Chumvi ama Umoja wa Mataifa, huwa siku zote anajikung'uta tu pupu.
Aga.
Aga. Na bwana fresh ndugu yangu.
Vipi mzee wangu? Mambo safi?
Bwana mambo poa, uko poa?
Ah, Mungu mwema, Mungu mwema anabariki.
Naam, Jumanne tena tulivu hii tukiwa katika studio za Bongo5 na kubwa tunaangazia Taifa Stars katika mchezo huu muhimu wa AFCON dhidi ya Algeria, mchezo utakaopigwa hapo kesho kutwa, kwa maana ni baada ya kesho tu, mchezo muhimu kweli kweli.
Timu yetu ya taifa.
Tukiwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi katika kundi na alama zetu 7.
Na alama 7 zile.
Tunaenda kucheza na Algeria ambao tayari wao wameshafuzu katika michuano hii, kwa maana alama zao 15 zinawatosha kabisa. Lakini nyuma yetu tunaye Uganda the Cranes ambaye anatufukuza akiwa na alama zake 4, kwa maana kwamba Uganda the Cranes anaombea dua baya Taifa Stars iweze kupoteza katika mchezo huo ili angalau iweze kupata nafasi hiyo ya kusonga mbele kama na wao watapata ushindi dhidi ya Niger. Unazungumzaje kwenye hilo? Lakini pia tutazungumzia Young Africans. Unajua tena mabingwa hawa wa kihistoria huwezi kuacha kuwagusia, na Simba Sports Club, pengine kama atakuwa kuna lolote Sadede tunaweza tukadumbukiza. Karibu sana.
Kuelekea mchezo dhidi ya Algeria, nikitazama namna ambavyo kundi hili limekaa, Algeria wakiwa na pointi 15, Tanzania wakiwa na pointi 7, wakifuatiwa na Uganda wenye pointi 4. Jukumu la kufuzu lipo mikononi mwetu kwa namna ambavyo nikiangalia aina ya michezo, kwa sababu tunaenda kucheza na Algeria ambao tayari wameshafuzu. Kwa hiyo sidhani kama watatumia aina ya wachezaji wao wote wale ambao tegemezi katika mchezo huu, kwa maana watatumia wachezaji wengine ambao walikuwa wapati sana nafasi. Ukilinganisha pia na current performance ya Algeria kwa sasa hivi imekuwa sio ile bora sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo utaona katika misimu kama hii sisi tuna wachezaji wengi wenye uzoefu na mashindano haya, lakini wapo katika kiwango bora sana ukilinganisha wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Ibrahim Bacca pamoja na wakina Simon Msuva. Ni wachezaji ambao wameshazoea kucheza michuano kama hii. Ukilinganisha Young Africans ilicheza kombe la shirikisho, lakini wapo wachezaji wachache ambao wamekuwa wanacheza katika hii michezo. Utaona kijana kama Novatus Dismas, aina ya ligi ambayo anatoka na timu yake ambayo imemsajili sasa hivi, utaweza kuona kwamba tupo katika kiwango bora sana. Kwa hiyo jukumu la kumaliza mchezo huu ipo mikononi mwetu, sio tushinde kwa kumtegemea mtu fulani, labda mwenzetu afungwe ili sisi ndo tuweze kufuzu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kwanza tuweze kushinda au kupata at least alama moja ili kutuwezesha kufuzu, na inawezekana kutokana na mwalimu nikimtazama ni raia wa Morocco, kwa hiyo anajua falsafa ya timu za Kiarabu wanacheza vipi. Lakini hofu yangu au angalizo langu ni katika aina ya mipira ambao wanatumia Waarabu, kwa maana mpira wa Afrika Kaskazini, kwa maana ya Morocco, Algeria, Tunisia, wanapenda sana zaidi kutumia mipira ile ya kutenga, kwa maana angalia wakitumia sana kona, wakitumia faulo. Kwa hiyo ni mipira ambayo tunatakiwa tuifanyie sana mazoezi kwa namna ambavyo tunaenda kucheza, kwa sababu sisi tuna uhitaji zaidi huu mchezo. Tukipata alama moja itakuwa imetusaidia kuweza kufuzu, kwa sababu utaangalia tulivyoenda AFCON ya mwisho nchini Misri, tumeweza baada ya miaka 30. Kwa hiyo sasa hivi imekuja fursa ya hivi karibuni, kama tutafuzu maanake tutakuwa hatujapita miaka mingi sana mpaka kuweza kufuzu tena. Mtazamaji wa B5 Sports bwana, tupo tunazungumza mengi ya kimichezo. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tumeona timu ya Young Africans jana ilikuwa ikifanya mazoezi yake ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam pale, na wameweza kufanya mazoezi yao pale ya nguvu, lakini pia baada ya mazoezi hayo mwalimu Miguel Angel Gamondi ameweza kuzungumza Kwa nini ameamua kufanya mazoezi pale? Lakini miongoni mwa vitu ambavyo amesema, kwanza kubadilisha maana ya mazingira, wachezaji wake kuweza kufanya mazoezi tofauti na sehemu walioizoea kwa maana Avic Town. Lakini unaweza kuona wachezaji wamepata fursa ya kufanya mazoezi pale kwa maana kwenye mchanga, na mchanga unavyojua ni kuweka fiti leo, kwa maana ufiti. Wamefanya pale program, mwalimu ameeleza kwamba ni muhimu kwa wachezaji kuweza kupata mazoezi yale ya nguvu, kwa sababu una aina ya michezo ambayo unaenda kukutana nayo ni michezo ambayo inahitaji kujituma na kupambana zaidi. Na amezungumza kiufundi kwa maana wachezaji wake wamefurahia, lakini amesema ili uweze kushinda mechi kiwanjani ni lazima uweze kushinda kwanza katika uwanja wa mazoezi. Na kama akifunguka zaidi, mwalimu ameweza kueleza kwamba wachezaji wake walikuwa wanafurahia yale mazoezi na wameweza kufuata programu ile vizuri. Kwa namna ambavyo naona katika michezo kama hii itaenda kuwasaidia. Na amezungumzia au amegusia swala la kucheza mchezo wao kule Rwanda, ambapo amesema ni karibu na Tanzania, ambapo bila shaka atafurahi kuona wakicheza, mashabiki wao bila shaka watawafuata kwenda kuwashangilia. Kwa hiyo ameona ni wana faida kubwa kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo dhidi ya El Merreikh, Young Africans na ana faida kubwa ya kuweza kushinda huu mchezo kwa maana ya aina ya nchi ambayo wanaenda kucheza. Utakumbuka kwamba Rwanda tangu kipindi cha nyuma cha kipindi cha kina Haruna Niyonzima Fabregas wamekuwa wamevuna mashabiki wengi sana. Mkuu wa nchi kwa maana ya Rais Paul Kagame ni mshabiki big fan kabisa wa Young Africans. Kuna kipindi cha nyuma walienda walimpatia jezi. Kwa hiyo nadhani bila shaka Young Africans watapata sapoti zote kuelekea katika huu mchezo. Lakini pia Yanga wanatakiwa wajitahadhari, wamekuwa na matokeo mabaya sana au wamekuwa tunasema wanavyokutana na timu kutoka Sudan kwa maana ya El Merreikh kipindi cha nyuma waliwahi kukutana nadhani ni 2017 kama nitakuwa sijakosea, katika mchezo wa hapa katika Benjamin Mkapa walitoka bila bila, lakini kwenda kule nchini Sudan waliweza kufungwa kwa mabao 2-0 na kuondoshwa katika michuano. Lakini ikumbukwe katika msimu ambao umepita katika mechi ya kwanza hapa Benjamin walitoka kwa sare ya bao 1-1, lakini kule walienda kutoka kwa sare ya 0-0 na Young Africans kuweza kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa na kuhamia katika kombe la shirikisho ambapo waliweza kufanya vizuri na kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ukitazama trend ya timu ya Young Africans dhidi ya timu kutoka Sudan, utaweza kuona Young Africans ameweza kupoteza mara zote ambazo amekutana nazo. Sasa hivi wanakutana nao tena El Merreikh, maana yake inakuwa ni fursa au ni nafasi nyingine ya kuweza kusema kwamba wanaenda kulipa kile kisasi kutoka katika timu hii. Lakini Young Africans ambayo imekuwa bora zaidi, imecheza fainali ya kombe la shirikisho ikiwa ina wachezaji wenye quality kubwa, wakina Pacome, wakina Stefano Aziz Ki. Unaona kipindi cha nyuma tulikuwa tukicheza na timu za nje, timu zina struggle, lakini kwa miaka ya sasa hivi unaweza kuona ligi yetu imekuwa imeshika nafasi ya 5. Tukicheza kweli timu zinapelekewa pumzi ya moto. Kwa hiyo naiona Young Africans kuwa na kiwango bora sana. Kama watajipanga vizuri, wana uwezo kushinda michezo hii kwa maana ya nyumbani, lakini pamoja na ugenini. Mwanamichezo na mtazamaji, bado tupo hapa tukichambua mengi ya kimichezo. Mtazamaji wa B5 Sports, mimi ni Isaa Dede. Tunatazama upande wa Simba Sports Club ambao nao walikuwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho, mazoezi ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos ambao wanatarajiwa kucheza siku chache kule nchini Lusaka, Zambia. Mchezaji Shomari Kapombe ameweza kufunguka mara baada ya timu yao Wekundu wa Msimbazi Simba Sports kupangwa na mabingwa wa kihistoria barani Afrika, timu ya Al Ahly ambao wanatarajiwa kucheza mchezo katika shindano jipya ambalo sasa hivi limeanzishwa la African Football League ambalo linatarajiwa kufanyika katika mwezi wa 10. Katika ufunguzi utafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Shomari Kapombe amesema ni fursa, ni bahati kwa timu yake ambayo anachezea kwa maana Simba Sports Club kuchaguliwa katika michuano hiyo mipya. Kwa hiyo ni bahati na ni baraka kwao kuweza kushiriki katika michuano hiyo, lakini anafurahi zaidi kukutana na timu hiyo ambayo anasema wameifunga mara mbili katika mchezo ambao wamecheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo akitazama kiufundi utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu sasa hivi timu zote zina sura mpya, kwa maana katika kikosi chake cha Simba Sports Club wamesajiliwa wachezaji wengi wakina Onana, lakini utaona wakina Luis Miquissone pamoja kurejea, lakini wakina Che Malone Fondoh, wote hao wakiwa wanataka kuonyesha ubora wao, kwa nini waliaminiwa na kusainiwa na Simba Sports Club. Lakini pia Al Ahly nao wameweza kusajili wachezaji wengi sana. Kwa hiyo katika kipindi cha nyuma ambapo Al Ahly amekuja katika dimba la Benjamin Mkapa amekuwa hapati matokeo yale ya kuridhisha, kwa maana amekuwa amefungwa mara zote ambazo amekuja hapa. Lakini Simba pia naye akienda kule ameweza kufungwa katika michezo yote ameenda. Lakini swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa sababu ukimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again ameweza kusema kwamba Simba malengo yao ni kufika hatua ya nusu fainali. Sasa wapo watu wengi wanaojiuliza Simba ili kuthibitisha ubora wao kwamba wana uwezo wa kufika katika hatua hiyo ya nusu fainali, wanahitaji wamfunge timu kaliba ya Al Ahly. Manake katika hizi timu ni mechi ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo manake unatakiwa hapo namna gani ambapo unaweza kucheza kuhakikisha kwamba unamtoa nje katika mashindano. Kwa hiyo kabla ya kwenda katika ligi ya mabingwa, manake kuna shindano ambalo litakuwa linaanza. Kwa hiyo Simba atakuwa na sehemu ya kuthibitisha kwamba ubora wake, kama anaweza kumfunga Ahly katika michuano hii, manake pia malengo yake yale anayojipangia watu wataamini kweli anaweza kuyatimiza katika msimu huu hapa kwa maana ya kufika katika hatua ya nusu finali, kwa sababu nusu finali unakutana na timu nyingi ambazo zinakuwa zina ubora mkubwa kama ambavyo ilikuwa katika hatua ile ambao wanatolewa na Wydad Casablanca, lakini pia timu ambazo unaona kama sasa hivi kwenye African Football League zilizopangwa ni za kina Mamelodi, Wydad, TP Mazembe, zote ambazo zina maana ya hadhi kubwa katika mpira wa Afrika. Bwana mtazamaji wa B Sports 5, mimi ni Isaya Dede ambaye tulikuwa tunakupitisha katika taarifa nyingi za kimichezo. Tumegusia hapo kuhusiana na maandalizi ya Young Africans, lakini kambi ya timu ya taifa ambao wanatarajiwa kuondoka leo kule Tunisia kuelekea nchini Algeria ambapo wanatarajiwa kucheza mechi katika siku ya kesho Alhamisi. Lakini pia tumeona hapo, tumetazama maandalizi ya mnyama Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Power Dynamo. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa. Nyuma kamera alikuwa ni Samiri Kaka. Mpaka wakati mwingine tena, mtazamaji wa Bongo5 TV, muito obrigado.